Naangalia kule.
Anthony Mligo, angalia ziko kamera.
Moja kwa.
Anthony Mligo, mambo vipi?
No. Poa poa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Safi.
Safi.
Anthony Mligo, wewe ni mlinzi wa pembeni, nafasi ambayo wengi wamecheza na wewe unacheza na pengine wengine watakuja kucheza.
Yes. Ndio.
Kabla pengine haujaja Simba, yupi alikuwa ni mchezaji wako kioo ukimtazama?
Kabla sijaja Simba,
Kabla hujaja Simba.
nafikiri wapo wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri na kabla sijaja Simba nafikiri kwa kipindi kile ilikuwa mimi kawaida yangu waga ligi ambayo nacheza ligi kuu zinapocheza timu nyingine waga naangalia, lakini najifunza kutokana na mafullback wengine ambao waga wanacheza na kuwa najifunza kitu, na ndio kwenye maisha ndio ipo hivyo. Lakini nafikiri kabla sijakuja Simba nafikiri wapo wengi nilikuwa nawaangalia walikuwa wanafanya vizuri.
Kwenye nafasi yako pengine leo hii ukaambiwa wewe unakaa benchi, amua mtu wa kukuvalia viatu vyako
Yeah. Simba
ligi kuu yote.
ligi kuu.
Wewe unakaa benchi alafu chagua mtu nani avae viatu vyako.
Yaani mimi nakuwa kama kocha au nakuwa kama mchezaji ambaye nimekaa benchi?
Kama kocha alafu mtu avae viatu vyako. Najua kabisa huyu nikimtuma kazi anaiweza.
Nitamweka ndugu yangu Nickson Kibabage.
Kibabage.
Hata hawezi kuniangusha.
Kwa nini Kibabage?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri, anapambana, anajituma, ya. Na huwa mimi nikikosekana uwanjani akiwepo yeye huwa aniangushi. Kwa hiyo nitamweka yeye. Yeah.
Kwenye mipira ya kutenga
Yeah.
unaondoka na nani?
Mipira ya kutenga Chama.
Chama.
Yeah, Chama.
Kwenye mipira ya penati.
Penalty
Yaani ndio penati yenu ya mwisho hii hapa kwamba
imetokea penalty.
wewe chagua mtu apige.
Sele 50 kwa 50 Selemani Mwalimu.
Unajua kabisa huyu lazima apate.
Penalty ya ushindani kabisa imetoka kama ni finali.
Yaani ya ushindi.
Bwana hapa ninataka ushindi. Nitamkabidhi Chama.
Chama.
Yeah, nitamkabidhi Chama.
Yupi huwezi kumpa penati hapo? Yaani hata iwe mvua iwe nini.
Semfuko simpi. Anaweka nje. Semfuko hawezi kupiga penalty.
Kwa nini Semfuko? Hawezi.
Hata zitoke 10, yani arudia kwanza, ya pili mpaka 10.
Hawa sasa wewe ndio kipa, waambia basi
Kwanza ni kwa kipa, yani kwa mfano kama kipa akiwa anadaka na muonyesha apige huku nenda huku. Lazima aende huku.
na lazima apate.
Lazima kipa adake. Hawezi kufunga penalty.
Wewe ndio kocha, eneo lako la kiungo utaruhusu nani awe?
Kiungo, kuna kiungo mshambuliaji, kiungo wa chini.
Chini. Wa chini defensive. Najua kabisa huyu atapata umeme.
Mimi ndo kocha.
Wewe ndio.
Nitaondoka na viungo wawili wa chini.
Double
Namweka Kagoma, namweka Semfuko.
Semfuko.
Sifungwi.
Mfungo. Kwenye eneo lako la ushambuliaji. Najua hii kichuma kikiwepo lazima safu ya ulinzi ya wapinzani wapate shida.
Ushambuliaji kwenye timu yangu, si ndio? Ushambuliaji Selemani mwalimu, striker.
Ndani ya Simba hapa kati ya wachezaji wote yupi huwezi kumwambia siri yako?
Ambaye siwezi kumwambia siri yangu. Ambaye nikimwambia nalikuta upande wa pili.
Yaani ukimwambia kwa mfano Semfuko hapo, utakuta hadi Morris anajua.
Kwa sababu kuna mtu ukimwambia kitu, ukimwambia usimwambie mwingine, naye aenda kumwambia mwingine, anaambia pia, lakini kaniambia nisimwambie.
Akwambia usimwambie. Nani huwezi kumwambia?
Semfuko mwanangu, lakini da.
Yaani huwezi kumwambia mchongo.
Semfuko kuna vitu siwezi kumwambia kwa sababu kashaniangusha sana kwa mambo yangu.
Yupi ambaye ukimwambia kwamba mwanangu na kimeo changu au na mchongo wangu, najua kabisa huyu mwanangu atanitunza.
Huseni.
Hussein.
Huseni aniangusha. Huseni Abeli.
Hussein Abel hakuangushi.
Aniangusha. Aniangusha.
Kati ya watu kwa mfano unataka kutoka, unataka sijue mtu zaidi ya yeye
Zaidi ya yetu Huseni. Yaani mwanangu ni Semfuko, lakini Semfuko nikimwambia da nakuwa na wasiwasi. Lakini Huseni hawezi kumwambia mtu yeye.
nje ya mpira wa miguu. Anthony ni mtu wa aina gani?
Nje ya mpira miguu. Ni mtu ambaye ni mstaarabu, ni mtu ambaye anacheka na kila mtu, ni mtu ambaye mcheshi, hivyo. Ni mtu ambaye yani akikosea ni mwepesi sana kuomba msamaha. Maisha ndo anahitaji hivyo na maisha waga yanaendelea. Ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mpambanaji hivyo nje ya mpira.
Mkiwa camp Ni mchezaji gani yani akikosekana mtajua tu leo hayupo?
Kempo
Yaani asipokuwepo tunajua chuma hakipo leo.
asipokuwepo lazima ujue mara nyingi anakuwaga ni Kante.
Kante.
Kante waga ndio akikosekana unajua hapa kuna mtu hayupo.
Yupi muongo muongo sana, yani akikwambia kitu lazima uulize mara mbili.
Semfuko.
Ni muongo.
Ah! Akiniambia jambo lazima kwanza nilifikirie la kweli. Semfuko muongo. Simuone vile mstaarabu aonekana, muongo sana. Semfuko muongo.
Yupi jamaa amenyoka sana?
Yaani ambaye amenyoka. Ambaye amenyoka.
Kati ya wachezaji wa Simba.
Kapteni.
Shomari.
Kapteni waga kwenye masiala, kwenye uhalisia, yani kazini, yani tuseme yani muda wa kazi ni muda wa kazi. Nje ya uwanja yani hivyo, yani waga amenyoka Kapteni Kapombe.
Kwa mfano wewe asipokuwepo lazima kuna namna unakuwa hauko poa.
Mtu mchezaji gani asipokuwepo? Semfuko.
Asipokuwepo. Sasa umesema ni muongo. Ina maana wewe unapenda vitu vyake.
Yaani unajua vipi? Yaani unajua vipi? Yaani ni rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo kuna vitu vyake vingine vinakuwa ni kwa mfano kama asipokuwepo najua kabisa uwepo wake hapa haupo. Akiwepo uongo unakuwa mwingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye asipokuwepo najua hapa kuna kitu kimepungua, Semfuko.
Kwa mfano leo hii wewe uko nyumbani, ni mtu unapenda kwenda kwa mantilia au kupika mwenyewe? Ukiwa mtaani
Kwa mantilie au
kupika,
mama ntilie ni vipi?
kwenda mgawani ule kula mgawani au kupika?
Mimi napika.
Kazi ipi wewe unaona ni ngumu kwako?
Nje ya mpira au?
Za maskani tu
Kazi za maskani maskani. Kuna nini kufua?
kufua.
Hiyo ndio itanisababisha niwahi kuoa. Itasababisha niwahi kuoa, kufua.
Haya, leo hii hapa wewe ni kocha, ni kati ya wachezaji ambao wote umecheza nao kwenye nafasi ambazo pengine kwenye eneo la ulinzi, unajua nikiwa na ukuta huu hapa hakuna timu itanizidia.
Mmoja
Ukuta wa safu ya ulinzi wa back four
wanne back four kwa Simba hapa.
popote pale ligi kuu.
Yaani nihitaji back four ligi kuu. Ujue sawa, unajua wapo wengi ambao wanafanya vizuri.
Sasa hata mkiwa bora 10 kuna wengine wataanza, wengine watakaa benchi.
Wengine watakaa bench ya. Namba 2 naanza na kipa back four tu yani.
Back four.
Namba 2 Shomi. By the way, captain. Captain. Alafu namba 3. Namba 3. Kama sitakuwa hapo mimi nakuwa kocha.
Wewe ndo kocha, wewe ndo kocha.
Namba 3 nani Nixon Kibabage namba 3. Alafu 4 na 5 pale namweka Rushine, namweka Rush na Tule, sifungwi.
Ufungu.
Sifungwi.
Mbona ukuta wa Simba tu peke yake? Yaani ndio ukuta unaowaamini.
Yaani sio kama ndio naamini, wapo wengi ambao wanafanya vizuri, lakini simesema naondoke na 4. Wapo wengi wanafanya vizuri sana ukienda kwa timu nyingine, wapo wengi ambao kama ingekuwa naruhusiwa kutaja hapa 10, 15 ningewataja, wapo wengi wanafanya vizuri. Lakini kama ni 4 hao mimi naondoka nao.
Wewe kwenye mipira, mpira upi unapendelea, wa kichwa au wa chini?
Inategemea situation. Yeah. Ukija chini nitacheza chini, ukija juu siwezi kuweka mguu.
Magoli ya bicycle kick au goli la kawaida?
La kawaida napenda. La kawaida.
Kwenye magoli set pieces au movement?
Set pieces. Lakini sio nipige mimi, yani zile set pieces ambazo zinapigwa
Apige nani sasa?
yani kwa mfano set pieces ambazo sio direct, kwa mfano kama kwa mfano ikitokea kule labda tuseme anapiga Chama, ikitokea huku let's say Neo au Libasse whatever au Morris whatever. Alafu mimi niwe kwenye final third pale nipigwe mimi ndo naunganisha. Napenda hivyo.
Lakini si hapo
So acrobatic mambo ya Chama.
unaziogopa.
Mambo ya Chama.
Kwamba ndio vitu vya triple C.
Vitu vya triple C acrobatic mimi
Pengine hii leo wewe ndo kocha, mimi napenda nikuone ukiwa kocha. Pengine ukitundika daruga.
Japo siwezi kuja kuwa kocha.
Ukitundika daruga.
Tuweke tu mfano siwezi.
Ukitundika daruga leo hii tutegemee kumuona wapi Anthony?
Nitakuwa nafuatilia mpira ile kushabikia kwa sababu nimeishi kwenye maisha ya mpira. Nitakuwa nimeishi kwenye maisha ya mpira, nitakuwa nashabikia, lakini nitakuwa tu labda tuseme mtu mfanyabiashara hivyo tu nje ya mpira. Nikishatandika daruga nitakuwa labda mfanyabiashara, lakini nikiwa nafanya biashara nitakuwa nafuatilia kwa mfano nacheza timu gani, timu gani, nitakuwa ni mtu wa mpira nafuatilia, naangalia kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Leo hii hapa Kuna watu wanasema wanaweza kuwa makocha. Kwa nini wewe usibaki kwenye mpira kama kocha pengine?
Hapana, ukocha sio kitu rahisi.
Unachoogopa ni nini?
Pressure tu pressure ya maisha yangu itakuwa ipo juu. Unajua kila kitu mtu anachokifanya anakuwa ni passion. Mimi nacheza mpira. Mpira sio kitu rahisi, lakini ni passion. Lakini unajua ukocha ambao wanakuwa makocha ni kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakiishi na wanatarajia chochote. Kwa hiyo mimi sitoweza. Kocha mimi naona kama kazi ya kocha ni ngumu sana kwa sababu unakuta una wachezaji wengi wazuri, wanatakiwa waanze hawa first 11 yako, wengine waingie hawa. Haya, muda wote timu ikifanya vibaya, hata kama wachezaji ndo tatizo kwa mfano, lawama zitakuja kwa kocha. Yaani maisha ya kocha ni mafupi sana kwenye timu. Kwa hiyo hicho kitu siwezi kuja, yani hizo stress sidhani kama nitakuja kuziweza.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Dakika 20. Tulikuwa.